Amen. Asante sana wana wa Asafu. Asante pia kwa ajili yako kwa kuja. Hebu jipigie makofi kwa Bwana kukupa neema ya kuwepo. Piga makofi kwa ajili yako. Niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu tunayempenda Daktari Eric Shoo, anawasalimia sana. Amen. Amenituma tena kwa zamu hii tuendelee kushirikiana neno la Mungu na kisha tupate muda mzuri wa kuomba. Kumbuka sisi ni majeshi ya Bwana na kazi ya majeshi ni kulinda ufalme. Amen. Basi tutaendelea kujifunza ule ujumbe ambao baba yetu alianza kutufundisha siku ya Jumapili na Jumatatu tukaendelea kuona mambo kadha wa kadha tukiweka msingi juu ya kumpiga adui wa msalaba. Tukasema ya kwamba adui wa msalaba ni adui wa Mungu. Adui wa msalaba ni adui wa watu wa Mungu. Adui wa msalaba ni adui wa makusudi ya Mungu. Huyo adui wa msalaba kusudi lake kubwa ni kutaka injili isihubiriwe, ni kutaka kuwanyamazisha kimya watakatifu. Tukayaona maandiko kadha wa kadha namna ambavyo mitume wa Yesu Kristo walikuwa wakihubiri injili, lakini adui wa msalaba akaingia kuwatenda mabaya watu wa njia hii, akawakamata, akamweka gerezani Petro na mitume wengine. Lakini Bwana akatenda mambo makubwa mno ya ajabu. Amewaweka gerezani wakati wa usiku, Mungu akaja akawatoa. Lilikuwa ni tukio la ajabu sana la imani. Amewatoa, halafu walinzi wameendelea kulinda. Yaani walinzi wameshika bunduki zao kwenye malango ya chuma ya gereza, lakini mitume wa Yesu Kristo wamekwisha kutolewa. Na malaika alipowatoa akawaagiza akawaambia, nendeni hekaluni mkaendelee kunena maneno ya uzima huu. Akawakazia kuwaambia wala msiache. Amen. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Injili ni nguvu ya Mungu. Amen. Mahali popote injili ikihubiriwa, habari njema ya ufalme, nguvu za giza katika eneo hilo zinatishwa. Maadui wa msalaba katika eneo hilo wanatishwa. Maadui wa watu wa Mungu katika eneo hilo wanatoeshwa. Haleluya. Tukaona wakati mashauri kadha wa kadha yanafanyika na maadui wanashindana na kusudi la Mungu, akainuka mtu mmoja anaitwa Gamalieli, mtu mwenye akili nyingi, Farisayo huyu, lakini alikuwa na hekima ya muda mrefu. Akawaambia, ninyi mnaposhindana na watu wa Mungu, mambo mnayoyafanya siyo mema, mnakosea sana, kwa sababu historia inaonyesha walikuweko watu waliinuka wakaanza kushindana na watu wa Mungu, lakini kuna waliokufa na wakatawanyika wakahesabika kuwa si kitu. Anasema aliinuka Theuda, aliinuka Yuda Mgalilaya, lakini watu hawa kwa sababu walishindana na Mungu hawakufika mbali. Kuna waliokufa, kuna waliotawanyika wakaacha miji yao, na Biblia inasema wengine wakahesabiwa kuwa si kitu. Tukaweka onyo kwenye ulimwengu wa roho, yeyote anayeshindana na wewe, Bwana atamfanya kuwa si kitu, Bwana atamtawanya. Haleluya! Kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa interest ya ufalme wake. Anataka ufalme wake utamalaki. Anataka ufalme wake utamalaki. Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Amen. Nimesema amen. Kwa hiyo niliweka mkazo umuhimu wa kuihubiri Injili, umuhimu wa kumtangaza Yesu, na tukajifunza ya kwamba hiyo pia ni moja ya silaha ya kumpiga adui wa msalaba.
Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana katika siku ya uovu. Anasema vaeni utayari tupatao kwa injili ya amani. Haleluya. Tunavaaje utayari? Kwa tunajifunza ya kwamba utayari wa kuihubiri injili. Tunapoihubiri injili, hii ni moja ya silaha zilizoorodheshwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Haleluya. Mimi nimekuwa shahidi wa jambo hili. Ukimsema Yesu katikati ya watu unaokaa nao, hawezi kukushirikisha mambo ya ajabu ajabu. Kunakuwa kuna utisho, wanakuogopa kuliko kukaa kimya. Ukikaa kimya watakushirikisha, na kwa sababu ya ukimya huo watakuover power. Lakini ukimsema Yesu, yeye analiangalia neno lake, linakuwa kama silaha kwako. Amen. Haleluya. Sema mimi sionei haya injili, kwa maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu anayemwamini. Amen. Kwa hiyo katika msingi huo sasa tuone leo tena kuwapiga maadui wa msalaba. Maadui wa msalaba wanatenda kazi kwa namna mbalimbali. Biblia inatuonyesha Yesu Kristo akiwa katika mwili na huduma inaendelea. Kuna wakati aliwatuma wanafunzi wawili wawili waende kila mahali ambako yeye alipanga kwenda. Yesu amewatuma wanafunzi 70 waende wawili wawili kila mahali ambako yeye alikusudia kwenda. Kwa hiyo kila mahali tunapokuwa tumekwenda ni kusudi la Mungu ufalme wake mahali hapo usimame. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 10. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10. Injili iliyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 10. Tusome kuanzia mstari ule wa kwanza na wa pili, alafu nitaluka kusoma mstari wa 17 mpaka wa 22. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Yesu kwa sababu alikuwa katika mwili hakuweza kwenda kila mahali, lakini alituma wanafunzi ili wamtangulie kwenye kila mji na kila mahali ambako yeye alikusudia kwenda. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tuko mahali hapa ni kwa sababu Kristo alikusudia kuwa hapa na yuko hapa. Amen. Sasa baada ya kuwa amewatuma wanafunzi wake na wamekwenda, walikuwa wanakwenda kufanya nini? Kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Walikuwa wanakwenda kutangaza ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu mahali popote ulipokuwa ukitangazwa unaanza kutamalaki. Mstari wa 17, wakati wanarudi wakaleta ripoti. Wanasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye Baba, wala hakuna mjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Haleluya. Yesu amewatuma wanafunzi, wamekwenda na wameifanya kazi aliyowatuma waende wakafanye. Wakati wanafanya kazi, wanahubiri Injili, pepo walikuwa wanalipuka, pepo walikuwa wanatoka. Kulikuwa kuna vurugu nyingi, uponyaji wa ajabu ulikuwa unatokea. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya uweza wa ufalme wa Mungu, kwa sababu ya nguvu ya Injili, walihubiri kiasi kwamba hata nguo zao, yani anahubiri anafuta jasho hivi, akiachilia nguo yake inaponya. Na kwa sababu walikuwa wengi sana, watu wa kando kando ya mji wakaanza kuwaleta ili mtume angalau tu waweke mikono juu yao. Lakini kwa sababu ya wingi wao, ilifika mahali wamejaa imani kwa matendo makuu wanayoyaona Mungu anayafanya. Wakasema kama hatuwezi kuwafikia huko na maadamu wanapita njia hii, basi wakawaweka wagonjwa wao njiani. Wakati akina Petro wanapita, kile kivuli cha kina Petro kimebeba nguvu za Mungu kiasi kwamba kikiwapitia wanapona. Sema haleluya! Huyo ndiye Mungu wetu. Mungu wetu akitamalaki kwa nguvu ya ufalme wake, hakuna linaloshindikana, maana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa wanafunzi wakarudi kwa furaha, furaha ya ajabu, kwa sababu kuna wakati unakumbuka wametoka mlimani kuomba na Yesu. Waliokuwa mlimani wanaomba na Yesu, wanafunzi waliokuwa wameachwa hawakwenda kwenye maombi, wakiwa wamebaki waliletewa mtihani. Mtu mmoja aliwaletea mtoto wake ana pepo wa kifafa, akakuta wanafunzi wamechemka, akakuta wanafunzi imeshindikana. Nilisome andiko hili, Mathayo sura ya 17, ikiwa nalikumbuka vizuri. Mathayo 17. Na baada ya siku sita Yesu akamtoa Petro na Yakobo, nasoma kuanzia mstari wa kwanza, na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hata vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawaka likawatia uvuli. Na tazama sauti katoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu mpaka atakapokuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, Lakini wakamtenda yote walioyataka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Hao walioambiwa enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka kwa wanafunzi, ilikuwa ni wale waliompeleka, kwa sababu sifa za uongozi huwezi kuwakemea viongozi mbele ya watu wa kawaida. Amen. Haleluya. Kuna jambo la kujifunza hapa. Nilichotaka kukuonyesha, wanafunzi waliokuwa wameachwa, walipokuwa wamepelekewa yule mtoto mwenye kifafa, hawakuweza kumtoa. Lakini Yesu alipokuwa amewatuma waende wao, aliwatuma kwa mamlaka yake. Walipokuwa wamekwenda sasa, wamerudi wanaleta ripoti. Wanamwambia, Bwana, tumeona pepo wanatutii kwa jina lako. Nilikwambia Jumatatu, anachojitahidi adui wa msalaba ni kuhakikisha jina la Yesu halitajwi, jina la Yesu halitumiwi, jina la Yesu halitukuzwi, jina la Yesu linanyamazisha kimya. Lakini hatutanyamaza kimya, tutalinena jina la Yesu kwa ujasiri wote katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wamejua ya kwamba jina la Yesu lina nguvu, waliendelea kulitumia jina la Yesu. Ndio maana wanarudi na ripoti iliyokamilika. Wanamwambia Bwana, tumewaona pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawageukia akawaambia, kazi mlioifanya nami nimeshuhudia katika ulimwengu wa roho ya kwamba kulikuwa kuna kivumbi. Hata mimi nimemwona shetani anadondoka kutoka juu. Haleluya! Tunapohubiri Injili, tunapoomba, kazi za shetani zinaanguka. Na leo tunapoomba tena, kazi za shetani zitaanguka katika jina la Yesu. Nasema kazi za shetani zitaanguka katika jina la Yesu. Kila mahali ambako Yesu alikusudia kwenda, kwenye kila mji aliwatuma wanafunzi wake wamtangulie. Yeye hajafika, wanafunzi wamefika na wamehubiri, lakini akiwa mahali hapo, hayuko kule walikokwenda. Kazi walioifanya aliiona, kazi iliyokuwa inaleta matokeo. Tunachokifanya hapa Yesu anakiona, na matokeo yako dhahiri kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Na ni kwa nini inatendeka? Inatendeka kwa sababu Yesu akawaambia msifurahi. Yaani hilo kisiwe ni kigezo chenu cha kuwafanya mfurahi sana. Mtamkosea Mungu na kujitwalia utukufu. Suala la kutoa pepo ni la kawaida mno kwa maisha ya mtu aliyeokoka. Suala la kuweka mikono juu ya wagonjwa na watu wakapona ni culture, ni utamaduni wa mtu aliyeokoka. Amen. Suala la pepo kukuona akakunja njia akaondoka ni la kawaida mno kwa wana wa Mungu. Yesu akawakumbusha akawaambia, hilo ndio lisiwe ndio furaha yenu ya mwisho. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndio inapaswa kuwa furaha ya mtu wa Mungu. Yaani hata kule pepo kudondoka, wagonjwa kupona, kigezo chake ni kwa sababu jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ni kwa sababu nina utambulisho, ni kwa sababu nimekubalika.
Hicho ndicho Yesu anachowaambia, ya kwamba furaha yenu isiwe kwenye mambo haya yanayoonekana. Haya ni ya kawaida sana, kwa sababu nilikwisha kuwaambia na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu mtatoa pepo, na hata mkishika nyoka hawatawazuru. Mtakula vitu vya kufisha havitawazuru kabisa. Haleluya! Nimekwisha kuwaambia hayo, ya kwamba pepo watatoka kwa jina langu, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya. Lakini furaha yenu inapaswa kujengwa juu ya uhakika ya kwamba jina lako, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mimi leo siwezi nikaamka, nikaoga, nikanyosha nguo, nikazivaa, nikaanza kwenda Ligula hospitali nikafanye kazi. Kwanza nitashangaliwa sana, kwa sababu sijaajiriwa hapo, jina langu halipo hapo. Sitakuwa ni kituko, si ndio? Nesi aliyeajiliwa mahali alipoajiliwa, hata kama si wajibu wake kuambia watu wajipange hivi, kazi ana zamu yake maalum kwa siku hiyo. Akiingia OPD akakuta watu wamekaa vibaya kwa sababu ya zile nguo alizovaa na alivyo, akiwaambia jamani mnafanyaje? Hebu fanyeni hivi, watamtii. Kwa nini wanamtii? Ni kwa sababu jina lake limeandikwa hapo, anakubalika hapo, ana mamlaka hapo. Trafiki, hata kama ni kijana mdogo ndio ametoka chuo, lakini akapewa heshima zake na jina lake likaandikwa kama ni askari jeshi. Akisimama barabarani akifanya hivi, magari yanasimama pembeni, hata kama ni trailer kubwa kiasi gani, si ndio? Hata kama anayeendesha ana kitambi, alafu trafiki ana kitambi, ni mwembamba kama mimi, na huyu anaendesha ana kitambi mkubwa na anaendesha lori, lakini trafiki akifanya hivi, weka gari pembeni, hatumii nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ana mamlaka na jina lake linafahamika. Sio tu saa hiyo, jina lake liko kwenye payroll na ana uhakika. Haleluya! Hiki ndicho Yesu alikuwa anasema, msifurahi kwa sababu pepo anawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na hiyo ndio furaha ya watakatifu. Hiyo ndiyo furaha ya watakatifu. Furaha yangu, furaha yako. Biblia inasema mtu anapotubu dhambi zake na kumwamini Yesu, shughuli mbinguni huwa zinasimama kwa muda. Malaika wanasimama kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja anayetubu, wanashangilia. Amen, haleluya. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, akakazia tena kuwaambia. Haya, turudi sasa kwenye maandiko hayo ambayo nilikuwa nimeshaanza kuyasoma. Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 17. Wamerudi, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yaani amefyatuka kama umeme. Kama ile neno la Mungu linalosema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hilo neno naye atawakimbia, kule kukimbia kulikosemwa ni kuchomoka. He will flee from you. He will not run. Hataanza kukimbia hivi, yaani atafyatuka, atatoka. Haleluya. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu kwa sababu ya mamlaka tuliyopewa, shetani mahali alipoweka nguvu zake, mahali alipoweka uwezo wake, Mahali alipoweka tawala zake, anaanguka, anatoka, anatimua, lakini lazima liweko jambo la kufanya. Mstari wa 19, tazama nimewapa amri. Sema tazama nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonidhuru. Rudia tena, tazama nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru. Hapa anamaanisha amewapa mamlaka. Mamlaka haya tumepewa. Mamlaka haya tumepewa juu ya nguvu zote za giza, juu ya nguvu zote za magonjwa, juu ya nguvu zote za uharibifu. Tumepewa mamlaka, ni ya uhakika kabisa. Tumepewa mamlaka. Mamlaka hii ipo katika neno la Mungu. Mamlaka hii ipo kwa Roho Mtakatifu. Mamlaka hii ipo katika damu ya Yesu. Haleluya! Mamlaka hii ipo katika jina la Yesu. Hii mamlaka tuliyopewa, tumepewa. Sema tazama, nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Ehe. Sasa hapa nyoka na nge inawakilisha kazi za giza, kazi za shetani, kazi za giza. Biblia inanifurahisha, inasema na nguvu zote za yule adui. Sema na nguvu zote. Amri na mamlaka tuliyopewa sio kipande. Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nami nawatuma. Kwa hiyo mamlaka yote tuliyopewa ni kwa ajili ya kuzishinda nguvu zote za shetani. Akisema na nguvu zote, hajasaza. Maana yake na nguvu zote, magonjwa, uharibifu, nguvu za asili. Sema nguvu zote. Sema nguvu zote. Sema tena nguvu zote. Kwa hiyo wewe na mimi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kushindana na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Tunatumia nini? Tunatumia silaha za Mungu ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome. Tunaangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Of course tukisema mawazo, mawazo ni general term, lakini kuna philosophy. Filosofia ni mawazo yaliyotukuka kwenye miongozo fulani fulani kwenda kinyume kabisa na kazi ya Mungu. Sisi tumepewa uwezo wa kuangusha. Of course kuna sera zingine ziko kinyume chetu. Tumepewa uwezo wa kuangusha. Amen. Sema na nguvu zote za yule adui. Sasa Biblia inaposema na nguvu zote, tujaribu kuangalia hizo nguvu zote za huyo adui, ili tutakapokuwa tunaomba tuombe tukiwa na target. Kwa upande wetu sisi ambao tumepewa mamlaka, na sisi kuna nguvu, na nguvu yetu ipo kwenye neno la Mungu. Sema nguvu yangu imejengwa katika neno la Mungu.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Biblia inasema, Waebrania 4:12, lakini neno lako lina nguvu, tena li hai, kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Soma na mimi maandiko haya. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Nguvu yetu ipo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo umeliweka kwenye moyo wako. Neno la Mungu ambalo limekaa kwenye moyo wako. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa ule ushuhuda ambao unauishi, lakini huishi kwa nguvu zako, unauishi kutokana na neno la Mungu ambalo limekuwa ndani yako. Limekuwaje ndani yako? Neno la Mungu umelisikia, maana chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umelisikia neno la Kristo, halafu ukaliweka kwenye moyo wako. Neno lako nimeliweka katika moyo wangu, nisije nikakutenda dhambi, kwa maana neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu unapokuwa umeliweka kwenye moyo wako, halafu unaanza kuliishi, unaanza kulitenda, unaanza kuliongea, linakuwa sehemu ya maisha yako na linakufanya uwe umejengwa juu ya mwamba, ili chochote kinapokuja kinyume chako kisiwe na uwezo juu yako. Haleluya! Kwa hiyo nguvu yetu iko kwenye neno la Mungu. Adui akamfuata Yesu baada ya kuwa amekuwa kwenye maombi ya siku 40 kumjaribu, lakini Yesu alijua ili kumtimua, ili kumwondoa ni kutumia neno la Mungu. Akasema imeandikwa. Akapangua majaribu yote aliyokuwa amempelekea Yesu. Biblia inasema naye shetani akamwacha kwa muda, lakini aliondoka. Sema nguvu yangu, nguvu yangu ipo katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na mafundisho. Kwa tunapoliweka neno la Mungu ndani yetu na kulitenda, linatufanya kuwa imara, na mamlaka ile sasa iliyoko ndani yetu kupitia neno la Mungu ina uwezo wa kumtimua shetani. Haleluya. Eneo jingine la nguvu yetu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoishi ndani yetu, yeye ndiye anatuwezesha kuya exercise mamlaka ambayo Mungu ametukazimu. Tazama, atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Akiingia ndani anatuwezesha kuwa na nguvu. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 16. Nisome Mathayo sura ya 16, alafu tutakwenda kwenye Mathayo. Ifungue, taisoma baadaye. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7.
Fungua pamoja na mimi Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Tasoma kuanzia mstari wa 24. Imeandikwa hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haleluya. Naye ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejengwa juu ya mwamba. Kwa hiyo tunakuwa tumejengwa juu ya mwamba, tuna neno letu. Mwamba wenyewe ni upi? Akisema tumejengwa juu ya mwamba, tumejengwa juu ya neno la Mungu, neno la kweli ambalo ndiyo Kristo. Hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Sema sasa tumejengwa juu ya mwamba. Sisi tumejengwa kwenye neno la Mungu. Tumejengwa juu ya Kristo ambaye ndiye mwamba wetu, na wala milango ya kuzimu haitatushinda. Haleluya. Sema mimi nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Magonjwa hayatanishinda. Magonjwa hayatanishinda. Kukataliwa hakutaniweza. Haleluya. Nimejengwa juu ya mwamba. Mwamba wenyewe ni Yesu Kristo. Hey, maandiko yanakuja mengi hayo. Ngoja niliangalia andiko hili haraka haraka alafu nilisome. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Haleluya. Kwa tunapozungumza tumejengwa juu ya mwamba, tumejengwa juu ya Kristo. Hapa anazungumza akiwa anafanya reference ya wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka kwenye nchi ya utumwa wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Unakumbuka namna ambavyo waliwahi kufika mahali wana kiu, na walivyokuwa na kiu, Mungu akamwambia Musa, kwa sababu na fimbo mkononi mwako upige mwamba nao utatoa maji. Musa akatii yale maneno, akaupiga mwamba mara moja na ukatoa maji, ambayo kinabii ilikuwa inamtabiri Yesu Kristo ya kwamba atapigwa, atakufa msalabani, na teso lake hilo na kifo chake hicho ni cha mara moja tu, na akipigwa na kuteswa namna hiyo atatoa maji. Ndio maana alipokuwa msalabani, wakati ameteswa na amechomwa mkuki kwenye ubavu, Biblia inasema ikatoka damu na maji. Ndiyo hayo anayasema ya kuwa ni maji ya uzima. Haleluya! Sasa kosa la Musa lilikuwa hapa, wakati wamekunywa yale maji kwa Musa kuyapiga na wakaendelea na safari, kiu iliwapata tena wana wa Israeli. Wakati imewapata kiu, wanamlilia Musa. Mungu akamwambia Musa, si unakumbuka kuna mwamba unawafuata?
Biblia inasema huu mwamba uliwafuata. It was not a stagnant rock. Ulikuwa ni mwamba unaowafuata. Amen. Wakiwa wanakwenda, wana wa Israeli wamepata kiu, wanahitaji tena maji. Musa anamgeukia Mungu. Wamelia sana kwa Musa wana wa Israeli. Na Musa hana namna, anamgeukia Mungu. Mungu anamwambia Musa, uambie mwamba utoe maji. Sasa kwa sababu wana wa Israeli wame upstream, Musa amepanda. Musa alikuwa ni mtu wa hasira kwa sababu amezaliwa kwenye kabila la Lawi. Haleluya. Haleluya. Na hii kuna siri moja ya kama unakikumbuka kitabu cha Matukio katika Damu ya Ukoo, kuna lile eneo ambalo linanena habari ya Musa. Okay, tuache habari hiyo. Sasa Musa alichokosea, badala ya kuambia mwamba utoe maji, akaupiga, akawa ameupiga mara ya pili, akawa ameenda kinyume sana, kwa sababu ule mwamba ni Yesu, na Yesu alitakiwa apigwe mara moja tu msalabani. Lakini baada ya hapo, sisi tunapokuwa tunahitaji chochote tumsemeshe, tuseme. Amen. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kumfanya Musa asifike. Sema sitarudia kosa hilo. Yesu alipigwa msalabani, na sasa nitaliitia jina lake, na sasa nitaomba. Haleluya. Nitaka nikuonyeshe maandiko machache haya ya kwamba tunaposema tumejengwa juu ya mwamba, tumejengwa juu ya Kristo. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Hata sasa tunaunywea mwamba ambao ni Yesu Kristo. Yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe maji ya uzima, kama vile maandiko yalivyonena. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 18. Imeandikwa, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ili kupata mtiririko mzuri, nianze kusoma kuanzia mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, Yesu amekusanyikana na wanafunzi wake, anawauliza, tunaambatana na tunafanya huduma. Sasa tunapokuwa tumeachana, nyie mmerudi nyumbani kwenu, watu huwa wanasema mwana wa Adam, mwana wa Adam kuwa ni nani? Yaani Yesu anataka kujua, mnapopita huko watu huwa wananisema ya kuwa mimi ni nani? Wakati Yesu amewauliza swali hilo, yakatokea majibu mengi. Lakini wakasema watu wengine huwa wanasema wewe ni fulani, wewe ni nabii yule, wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Eliya. Yesu akawageukia wao akawauliza, mstari wa 15 akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ndipo Petro akajibu akasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema tena, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipolisikia jibu hilo akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa mwili na damu, akili ya kawaida haijakupa huu ufunuo, havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa mstari wa 18 ndipo anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Ule ambao ameusema pale nyuma, amesema wewe ndiwe Kristo.
Yesu anamwambia sasa, juu ya mwamba huu ambao Petro umepata ufunuo ya kwamba mimi ni mwamba, mimi ni Kristo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Sasa watu hao wanachanganya, wanasema hapo Yesu alisema kanisa limejengwa juu ya Petro. Hapana, kanisa limejengwa juu ya mwamba, ule ufunuo ambao Petro aliupata ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Haleluya! Na kwa sababu tumejengwa juu yake, milango ya kuzimu haitatushinda. Ndiposa akasema sasa sisi ambao tumejengwa juu ya mwamba, tukiishi katika mwamba huo, tunaishije kwenye huo mwamba? Tunaishi kwa kuwa watendaji wa neno. Kile tunachokisikia tunakitendea kazi. Tunapokitendea kazi, sasa nguvu zote za yule adui, yaani mafuriko, mvua, upepo, havitatudhuru. Umenielewa eh? Rudi sasa kwenye kitabu cha Petro, cha Mathayo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Basi kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha. Hapa mvua inanenwa sio kwa maana ya baraka, inanenwa kwa maana ya utendaji wa adui. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haleluya. Sasa inakuwa hivi, tumejengwa juu ya mwamba, tuna maarifa ya Mungu. Tukiona mtu anatusemesha, tunamsemesha. Amen. Mtu anaposema maneno, hayo maneno ni sumu. Kukanyaga nyoka na nge. Nyoka wanaogopeka kwa sumu. Mtu akikusemea maneno, maana yake anasambaza sumu. Tumepewa uwezo wa kukanyaga. Mtu anakuambia tutaona. Hayo maneno aliyoyasema ni sumu kwenye ulimwengu wa roho. Ameyaachilia kama neno la laana, ameachilia kama neno la hukumu, ameachilia kama neno la kukandamiza. Usinyamaze kimya. Haya ndiyo maarifa sasa, na huku ndiko kujengwa juu ya mwamba. Ukisikia maneno hayo, unayakamata, unayaangusha chini. Usione kawaida mtu akakwambia tutaona kama utamaliza mwaka huu, tutaona kama utafika, tutaona kama utafanikiwa, umenifanyia hivi, tutaona. Yale maneno tutaona ni maneno ya kisasi. Kuna ambao wana nguvu za rohoni, wakiyasema mashetani yanabeba hayo maneno ili yayatekeleze. Kuna ambao wakiona wamekushindwa, wanakwenda kabisa mpaka kwenye madhabahu za makuhani wa kichawi. Nasema kuna fulani ananisumbua, nimeshamsemesha, lakini nimekuja na huyu mbuzi, nataka tumfanyie nini? Anasema kinachotakiwa kifanyike kwa mtu, wanamwaga damu. Wakati damu inamwagika, yananuizwa maneno, mashetani yanachukua, yanaanza kutembea na yale maneno mpaka yayatimize. Sema hayatakuwa na nguvu kwangu katika jina la Yesu. Siku mbili nimeota mfululizo. Mara ya kwanza nikaota niko ndani, alafu mke wangu anafanya usafi, anafuta vioo. Nikamwambia uwe makini, ufute, usiamini sana hizo nondo za kwenye hicho kioo. Wakati anaitika sawa, ni kama sasa anataka atengeneze umakini, akadondoka na vile vioo kutoka pale hapa chini. Nikaruka kumkimbilia kumwombea. Amelala. Siku tena nyingine, siku ya pili yake, kaota tena amefanya kazi, amepanda ngazi kwenye gorofa. Wakati anashuka, mimi nimekaa kwenye kiti. Wakati anashuka akateleza, akaja akaanguka mbele yangu. Nikamwahi tena, nikamuinua, nikamfutafuta, nikamwombea. Sasa jana juzi nikamwambia, I said, nimeota vitu viwili mfululizo, ni nini kinaendelea? Akasema kuna binti ameinuka kazini kwangu, yeye ni boss, lakini kuna mwajiriwa mmoja ameinuka kinyume chake. Akasema si hivyo tu, hata kanisani kuna watu wanamuinukia. Shindwe kwa jina la Yesu. Lakini inapofika mahali unaona hivyo, vita imeisha. Haleluya. Kwa sababu ushindi wa kwanza ni kugundua tatizo. Amen. Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Yaani Mungu akishakuonyesha ukaona, una uhakika wa kwamba adui ameshashindwa. Vita huwa ni mbaya sana kama hujui kinachoendelea. Kwa sababu kama hujui kinachoendelea, unaweza kaendelea kupiga maharage tu. Kwa sababu ukishajua unasema hapa pana vita. Unasema tunaingia kwenye masaa 24 ya kufunga na kuomba tumsambaratishe huyu. Haleluya! Nimesema haleluya. Ndoto huwa ni bayana. Miaka mingi imepita. Niko chuo. Nimesoma, nimechoka. Kwenye majira ya saa 12 hivi nikarudi kulala. Nalala juu ya deka. Nimelala katikati ya usingizi. Nikamwona mmoja wa ndugu family friend. Tuliachana naye Mtwara, yeye akahamishiwa Shinyanga. Sasa nimelala, nikaona ana pikipiki. Wakati anaendesha ile pikipiki, amelikaribia lori. Amelikaribia lori ili alipite. Mimi ninaona kuna watu nyuma ya lori wana kamba. Halafu wametega zile kamba. Alipofika pale tu akamrushia, wakamvuta hivi. Akadondoka kwenye pikipiki. Nikapiga kelele kwenye kitanda. Nikaamka. Nikasema ni nini hiki? Nikaomba kidogo tu kwa kweli. Saa 12 hiyo, saa 2 usiku nikapata taarifa, rafiki yetu amepata ajali ya pikipiki, ameligonga kwa nyuma, amefariki. Nasema hivi kukuonyesha ya kwamba ndoto ni bayana. Amen. Amen. Lakini habari njema ni hii, ukishaona kwenye ndoto ujue hiyo imeisha, hiyo imekwenda. Haleluya. Nyingine iko hivi, neno la Mungu likija likazungumza mambo yako, ujue hiyo nayo imekwenda. Amen. Ndio maana tumesoma kitabu cha Waebrania kwamba maana neno lako lina nguvu, neno lako li hai, neno lako ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ikifika mahali neno la Mungu linafunua, ujue pale ni kuomba na biashara imeisha. Nimesema biashara imeisha. Haleluya. Sasa nguvu zote za yule adui ni zipi? Yesu anatoa mfano ya kwamba waliojengwa juu ya mwamba wakawa watendaji wa neno, mara mvua zikaja, mafuriko, upepo, Kwenye utendaji wa shetani ambaye ndio tumemsoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 10, na nguvu zote za yule adui hazitawadhuru. Ni hivi, matukio ya kawaida kabisa ya kimwili tunayoyaona, kuna ambayo yanaasisiwa na shetani. Yaani unaona kuna upepo umevuma kiasi cha kuezua nyumba ya mtu. Kwani ni nyumba yako tu? Binamu yangu mmoja, of course yeye alitakaga kusomea, alitakaga awe sister wa Roman Catholic. Lakini sasa ni kijijini, ikafika mahali ya kuwa sister, akaolewa na mganga wa kienyeji kijijini. Sasa kule hata injili yani amekuwa hivyo, amezaa na mganga huyo. Kwenye kuomba kuomba kwetu sijui ndio hivyo, akawa mganga wa kienyeji amefariki. Lakini kwa sababu amekaa kwenye yale maagano, yani ifika mahali nyumba yake tu, upepo utazunguka kokote kule, ila kwake tu kila mwaka unaezua nyumba. Nikizungumza upepo ndio huu unaozungumzwa na nguvu zote za yule adui. Wakati Ayubu anamfurahia Mungu wake, shetani ametaka amguse, alitumia upepo. Majanga ya moto tunayoyaona si yote kwani ya kawaida. Shetani anapita humo humo. Ukashuka moto ukateketeza mali za Ayubu, ukaja upepo ukateketeza mali za Ayubu. Petro akiwa kwenye huduma, anahubiri, anafundisha, anasafiri kutoka mahali pamoja kwenda pengine, alikuwa anakutana na nguvu kubwa ya upepo inaitwa upepo wa mbisho. Yaani upepo unabishana naye, anasafiri huku, lakini upepo ni wa ajabu wa kutaka kumwangamiza. Nakumbuka mara kadhaa Yesu pia wakati anatoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, mambo ya upepo alivyomfuata. Sasa hizo zote ni nguvu za yule mwovu ambazo zinashindana na msalaba wa Kristo, tunapaswa tuzipige katika jina la Yesu. Haleluya. Nguvu za ushawishi, nguvu za matukio. Unakuta mtu ndio ameokoka leo, ameanza kujifunza msingi wa kiroho. Wakati amekolea kabisa kujifunza msingi wa kiroho, shangazi mkubwa aliyewahi kumlea anaanza kuumwa kisukari, ili huyu asafiri aende akamuuguze. Wakati ni kazi ya kawaida tu ya shetani, anamuhamisha kwenye mafundisho ya kweli, ampeleke mbali na neno la Mungu. Sisi tunajua. Haleluya, haleluya. Yesu amewahudumia watu, wamefunguliwa kila mahali anapopita, wameleta wagonjwa wao wameponywa, wengine wamemuona, amewagusa, wametakasika. Mtu mmoja akasema, Bwana Yesu, pamoja na haya yote, naomba niende nikamzike baba. Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao. Ilikuwa ni kwa nini? Kwa sababu alipaswa aambatane na mafundisho ya Yesu. Nasema haya uzigundue hila za shetani. Baba amesimama, ametangaza, anasema kuanzia tarehe 23, ni 23 mwezi wa 9 tutakuwa na siku 5 za maombi. Hiyo imekaa vizuri. Lakini wewe mwezi mzima, miezi mitatu hujapata dili la Arusha. Ikifika tarehe 22 ndio unapata dili la Arusha. Na tunakutegemea upige keyboard. Yaani unajua tu kwamba hapa na nguvu zote za yule adui. Kuna ndugu yetu mmoja atafuta msaada wa Mungu miaka 3 mfululizo. Amekunywa mafuta ya kutosha, amekunywa maji ya kutosha, amekanyaga mafuta, sabuni za kuogea za upako amezioga, lakini shida yake ilikuwa imeshindikana kabisa. Akatafuta tafuta, Kaambiwa, askofu wake akamwambia, mwanangu, tumekaa na wewe muda mrefu, hiki ulichonacho mimi kimenishinda. Alikuwa amelogwa na mdogo wake. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kifedha, alikuwa na nyota ya fedha. Binti tu, ila kwa sababu ya pesa ilivyokuwa imekubali na mwili umekubali, yuko vizuri. Ila aliporogwa akaporomoka. Alipofika hapa tumeomba, Mungu kamsaidia. Wakati tunaendelea kuomba, shangazi anaumwa Dar es Salaam. Akamwambia, wewe achana na vya shangazi, kaa hapa kwanza, pata msingi wa kiroho, ukae vizuri. Shangazi si yuko, kwa hiyo wewe ukienda ndio unaenda kumponya. Hata wakati anaumwa hakuwa na ndugu zake wengine. Saganda unatufundisha kuwachukia ndugu zetu. Hapana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Pima. Ameenda, baada ya siku mbili shangazi amefariki. Safari kijijini, ameondolewa kwenye eneo la huduma. Nikumshukuru Mungu tu kwamba amesha gain, tumempa vitabu vya kutosha vya kutumia kwenye maombi. Lakini na kuonyesha picha hii ujue mapema namna ambavyo na nguvu zote za yule adui. Sasa anapotenda kazi kama adui, anatenda kazi kwenye nyanja mbalimbali. Biblia imeahidi, imesema na nguvu zote za yule adui hazitatudhuru. Haleluya. Haleluya. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zaburi. Wakati unafungua kitabu cha Zaburi, mimi nikufungulie kitabu cha Kutoka. Tunakwenda kumwomba Mungu sasa. Nikufungulie kitabu cha Kutoka, nikuonyeshe mambo Mungu anaweza kufanya. Kutoka sura ya 9, nitasoma kuanzia mstari wa 18, alafu nitarudi kwenye kitabu, nitarudi kwenye Zaburi. Kutoka 9:18 imeandikwa, Kutoka sura ya 9 mstari wa 18. Biblia inasema, tazama kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuwahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulio nayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. Yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wakae mashambani. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Mungu anazungumza na Musa, anampa maelekezo ili watu wanaomcha wasikie maelekezo na wafanye wanachoambiwa. Biblia inasema waliosikia kuna mvua ya mawe Mungu anataka kuinyesha, walichukua wanyama wao na wakatoka mashambani wakaingia kujihifadhi. Wala ambao hawakusikia, yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako Kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe. Yaani mvua inanyesha, lakini kuna moto katikati, nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunjavunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Gosheni peke yake waliokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Yaani mvua inapiga, lakini kwenye mji wa Gosheni wanakoishi watakatifu mvua haigusi. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Mambo mawili kwenye haya maandiko. Mungu kama roho ana uwezo wa kufanya chochote, kutumia viumbe, kutumia uumbaji kwa ajili ya kuwaadhibu wabaya wake. Amen. Hallelujah. Sasa sisi tunakwenda kufanya maombi. Adui wa msalaba tunawaagizia mvua ya mawe. Mvua ya mawe. Hallelujah. Ni ya uhakika kabisa. Aya. Tusome kitabu cha, nimalizie andiko moja. Mstari huo, sura hiyo hiyo, mstari wa 28. Biblia inasema, muombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Kumbe tukimwomba Bwana anaweza kufanya, kuzuia ama kuruhusu. Hagai 2:17. Hagai 2:17. Hagai 2:17. Imeandikwa, naliwapiga kwa ukauvu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana. Zaburi 148 mstari wa 8. Zaburi 148 mstari wa 8. Zaburi 148 mstari wa 8. Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti na yenye matunda na mielezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya, amen. Utauona huo mstari wa 8, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Kutoka kwenye vinywa vyetu tunapoomba, tuna uwezo wa kuamuru moto, mvua, mawe vitende neno la Mungu ili kumpiga adui wa msalaba. Isaya 28 mstari wa 17. Isaya 28 mstari wa 17.
Wa kitabu cha Isaya 28 mstari wa 17. Isaya 28 mstari wa 17. Imeandikwa, nami nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni na haki kuwa ndio timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagalikisha mahali pa kujistiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakaponyang'anywa, mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile kutakuwa ni kitisho tu. Haleluya! Nimesoma maandiko hayo kukuonyesha namna ambavyo Mungu anaweza kufanya. Tumetangulia kusema na kujifunza, adui akiinuka juu yako usimpe nafasi, mpige, kuhakikisha kumbukumbu lake halipo, kuhakikisha amedhoofika kabisa na amesaluti, amepiga magoti, kwa kuwa imeandikwa kila goti litapigwa, na amekiri ya kwamba mimi nimekoma. Haleluya! Simama mahali ulipo, sema nimepewa amri, nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru. Roho za malipizi hazitanizuru, roho za malipizi hazitanizuru, maana ninayo amri, ninao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu hali ya hewa itakayonizuru, wala hakuna mtu atakayenizuru, kwa kuwa nimepewa amri kukanyaga nyoka na nge. Imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za Ibilisi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavaa kinywa chenye mamlaka. Jambo lolote, neno lolote lililosemwa likawa sumu ya kuchukiwa, neno lolote lililosemwa likawa kikwazo juu ya familia yangu, maisha yangu, ndoa yangu, biashara yangu, elimu yangu, kwa jina la Yesu, maneno hayo ninayahukumu, kwa kuwa imeandikwa, kila silaha itakayofanyika, iliyofanyika na inayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi ulioinuka katika hukumu ninahukumu kwa mkosa, kwa jina la Yesu. Kila dhoruba, kila upepo, kila dhoruba, kila upepo na kila mvua ya balaa ya nuksi iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, naisambaratisha, ninainua, naachilia mvua, mvua, moto, radi, kwa maana hivi vinalitenda neno la Mungu. Ninaachilia katika ulimwengu wa roho, ninaachilia katika ulimwengu wa roho, ninaachilia katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia radi, naachilia moto, naachilia radi kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui wa msalaba anayeshindana na jina la Yesu, anayeshindana na wito wangu, anayeshindana na huduma yangu, Anayeshindana na ndoa, anayeshindana na biashara, anayeshindana na uzao, anayeshindana kwa jina la Yesu Kristo, ninatumia mamlaka ya rohoni, ninatumia mamlaka ya rohoni, ninatumia neno la Mungu. Imeandikwa, je, neno langu si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Je, neno langu si kama moto? Natumia nyundo, natumia moto na kwenda kinyume na maadui wa msalaba, maadui wa njia hii, maadui wa wito wangu, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia maadui, anza kuwashambulia maadui, anza kwenda kinyume na kila sababu iliyoinuka ikuondoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Riama kapasututu hindu inana makataya rama katatata yanduna makaposunduna makataya hinduria rama kapapa intototananananama malindu na makatataya azoto kapaso rita parama katatata yando na makaposa hikaposa tatatata. Nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umejengwa juu ya mwamba, umejengwa juu ya mwamba, na mwamba huo ni Kristo. Rama kaposa tapa indo na makatatataya haliando na makaposa idaita kapa riama mama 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 marada kaposa ida kaposa ta rama katatata indo na makatatataya. Japokuwa tunaishi katika mili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha kila philosophy, kila sera ninaangusha kwa jina la Yesu. Yando inima kaposa zako yando makatatata, kila hila, kila hila, hila ya adui, kila sumu ya adui yando makapasiti indo na makatatata. Nimepewa amri, naitumia mamlaka ya rohoni kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Yando makatataya idakaposo tuta indo na makatata yando na makatataya irakapasitete. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni, bomoeni hadi misingini. Ria makapapa indo na makatataya azoko yando na makataya. Kila msingi uliojengwa kumpeleka mtu huyo katika anguko na ubomoa kwa jina la Yesu. Yando homa kapa ledakapataya ando makatata yando na makatata rokaposata yando na makatataya azoko yando na makapa lindo na makaposundu na makataya deriete kapasai azolo makatatata ledo kaposa kakarabakoria loriando na makapasete rakapasoto letakapasete litaparama kapa yando na makaposa ekaporoma kapapapa yando na makapasete tete indo na makatataya andorama kaposa edakaposa tata yando na makatataya azoka kakarabakoria. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na tuzitupilia mbali kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Na tuvipasue vifungo vyao na tuzipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao katika jina la Yesu Kristo. Tunapasua vifungo vyao. Ria mando makatatata itakaposa tapa indo na makatatataya ando na makatata yando na makaposa ikaporoma kaposa iraya makapo ikamando mama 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 marakapa yando na makapa ledakaposeti litaprokamando maroda kapaseti likapasatata yando na makaposa ikaposa kakarabakoria eliando na makapaseti likaposa kakarabakoria oriando na makaposa irakaposetete indo na makatatataya esaka kakarabakoria. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mkononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watawa wake. Riamando makapapa endo na makatataya adoka pasoto indo na makata yando na makapapapa endo na makatatataya. Mliotaka Kumwaminisha ya kwamba yeye ni wa kushindwa, mliotaka kumwaminisha ya kwamba mwisho wako umefika, tunakataa kwa jina la Yesu. Yando ina makaposa endoka pasata, anainuka tena ya rama kapapapa induna makatata yandunuma kapa litoposoto yende na makatataya indoroma kaposa ezakorama kapapa induna makatatataya katika jina la Yesu. Iriama kaposa ikaposa tatata, huwafanya watumishi wake iria makapapapa kuwa miali ya moto riamando makatatata riamando makatatataya. Kila aliyejipanga kinyume chetu, aliyejipanga kinyume cha maendeleo yake, kinyume cha kazi yake, kinyume cha ndoa yake, kinyume cha uzao wake, kwa mamlaka jina la Yesu yakopasuta endo na makatataya. Wewe adui, wewe adui, adui wa msalaba, na kushusha chini, na kushusha chini, na kushusha chini, na kushusha chini. Yando himakaposa ando na makatataya ezakoliando na makataya. Mashetani wote waliotumwa, mashetani wote walioagizwa, waliopewa amri, waliopewa amri kwa damu ya mwanakondoo ramaka papapapa, na watangazia hukumu ya raka pasititi, na isambaza hukumu ya ndo ina makapa iladoka patatata iliando na makatatataya aidaka positerebakoria liando na makaposa idaka posa tatata. Mmewekeza magonjwa kwenye mwili wake, mmewekeza wasiwasi kwenye maisha yake, mmewekeza hofu, na ifyatua kwa jina la Yesu Kristo. Yando makapa leda katatata indu ina makatataya. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Iriamakapa yando makataya idakaposoto litakapasete lendo na makatataya andoroma kaposa iratakapa eliando na makataya edakapasatata eliakapasete indakatataya ezakakakarabakoria yondo na makatataya. Ninautumia upanga wa Roho katika ulimwengu wa Roho, anayeshindana na mipaka ya kiwanja chako, anayeshindana na mipaka ya kiwanja chako, anayeshindana na faida ya biashara yako, aliyeapa akasema hautafika, hautafika. Yando makatatata endo na makatatataya, na ukamata ulimi wake na unyofoa kwa damu ya Yesu, na nyofoa maini kwa damu ya Yesu Kristo. Yondo makapapaya endo na makatatata, ninazifuata madhabahu zao, nafuata nguvu zao, nafuata nguvu zao wanaozitegemea, ile miungu yao wanaoitegemea, elimu zao wanazotegemea, nazifuata, naziangusha kwa jina la Yesu. Yakaposata endo na makatataya andoroma kapa eliando na makatataya indokaposata eliando na makatataya. Nguvu yake ni elimu yake ya roka pasata tatanguka yakoposatata eliando na makatataya indo makapasititi irianda kapota tatata indo na makatataya. Nguvu yake ipo kwenye ulevi ya riama kaposa edaka patatata ezaka kakarabakoria. Nguvu yake iko kwenye bangi, leo naiangusha kwa jina la Yesu. Yandoka pasetete. Nguvu yake ipo kwenye madawa ya kulevya, leo naiangusha kwa jina la Yesu. Yakoposa lekatatata indo ina makataya ezakoriando na makataya ikaposo torabakoria. Wewe adui wa msalaba uliyekaa kwenye anga, falme uwezo wa anga, unayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi na kuangusha kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu. Yakorama kapa indo na makatataya adoko poliando iradakapa eliando na makataya ezakoriando na makata ikaposo to rakataya edakatatata eliando na makataya ikaposota eliando na makapaya ikaposa kakarabakoria. Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa maana wamejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu. Rikaposa tatata yando na makatatata lekoposa kakarabakoria. Ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta yale mawingu ya mvua ya uovu, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Yakoposata indo na makatataya, ule upepo, upepo kutoka mashariki, upepo, upepo, upepo rakapasatata indo na makatataya, na uondoa, naondoa ajali ya moto, naondoa ajali ya moto, naondoa ajali ya moto kwa jina la Yesu. Yakaposata endo na makatataya ezako karabakoria eliando na makataya idakaposatata. Namuona nguvu zake zipo kwenye hasira yake ya riama katatata, naifuata hasira, naifuata hasira, ninainyofoa, nyofoka kwa damu ya Yesu. Yakomonda makataya edakatatata, kwa Kwa maana tutanyamaza kimya, tutalisifu na tutahubiri jina la Bwana, tutautangaza ufalme wake. Yariama kaposa idakapasatata induna makatataya idabrokamando na makataya ikoposo turamaya idaiteka pasete ikapota kaka eliando na makataya idabrokamando malita kapasete. Nilimuona anaanguka yadoka pasete likaposa kakarabakoria, ni kwa sababu tambulisho wako ikamando na makataya limeandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Riabaso toto itatatatata ezaka kakarabakoria yando na makatataya. Sera yake ni kuiba, sera yake ni kuharibu, sera yake ni kuua. Mimi nimekataa, hata kufa huyo, hata kufa, hata kufa. Imani yake haitakufa, imani yake haitakufa, imani yake haitakufa. Yarama kapapa indo na makatataya itakoriando na makaposa itakaposetete irada kapatatataya ezakoriando na makaposa ataita pasai rikamondo makapo rikaposete rikaposaka lokoriando makatataya idabrokomando makata idakapasetete itaparamakapa yundo na makatataya idakaposete irakapasai aizete kapantaya indona makaposa talabababa eliando na makaposundu na makataya. Tumia jina la Yesu, jina lenye nguvu. Tumia jina la Yesu lenye uweza wote. Tumia jina la Yesu yakaposata inda makatataya idakete kapasai ilando na makapa eliando na makaposa talabababa indona makatatata ilando na makatataya ikamondo na makataya. Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, rikamando makatatata ezadoka patatata ikamondo makatataya ezakoriando na makataya ebetrehemo iraka pasatata ekaposa kakarabakoria. Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ni mwisho mkuu. Ikamando makatataya, kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazieni ninyi, si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa maisha iliyotukuka katika jina la Yesu. Yakaposata eliando na makataya edakapasetete irakapaseta eliando na makapa iradakapasa ariakapasete rakataya indomakaposata yakaposo torna makata ikaposo tatata indona makatatata. Hatua zako zinaimarishwa na Bwana. Imarama kapa eliando na makapasa aitekete pasa ezakoriando na makaposa idakapapapa irata kapasete librakamando marada kaposa idakete pasa aizete kapasiria likamando makapapapa irando na makaposa itekeria ramando melede kapatototo ekaposa kakarabakoria eliando na makaposa eteke pasete rabababababa. Na inuiza damu ya Yesu kwenye vilindi vya moyo, damu inenayo mema arapasete rakapaya endo na makatataya. Achia maisha yake, achia, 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 achia. Akaposa tatata likopota karabakoria eliando na makaposa ikaporo makantaya induna makaposa ikaporo makapa eliando na makataya idabrokamando meridi kapasa esatakapa eliando na makapa irando na makapa ribakato paramakapa induna makatatata. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo yaidikapasete indona makatataya ezakakakarabakoria. Nasimama kinyume na ndoto za vitisho, nasimama kinyume na kila ndoto ya vitisho yakaposa tatata. Umemwonyesha mauti na kufuata yakopota tata endo na makatataya atakapasetete, hatakufa bali ataishi, ili ayasimulie matendo makuu ya Bwana. Yariama kapapapa rakaposata yendo na makapalete kata idakatataya idabroka mando makatataya idabroke posetete ikaposa tatata yando na makapa iradakaposete iliakaposa tarabakoria katika jina la Yesu. Iriamakapo ikaposa tatata rikamando na makataya. Anasema alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele, kwa kuwa unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Riamando makaposa idakete tata irando na makataya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako Vyanifariji, waandaa meza mbele za watesi wangu. Umenitia mafuta kichwani pangu na kikombe cha wokovu wangu kinafurika. Yako pasata induna makatataya adoke potata raka pasatata induna makatataya adoka pasota eyadoka pasai ezakarama eratakapa eyadoka pataya itakatetete iteparayama irakapasa aizete kapantaya induna makatatata. Anainuka huyu, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena. Yakapasita indona makaposa idariakete kapasa izariakapasa ikamando mariade kapasa iziriete kapasa irete kapasekiki leprokamando na makataya. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi ulioinuka na utakainuka katika hukumu, ninahukumu kwa mkosa, maana huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, na haki, haki, haki inayotoka kwao, asema Bwana majeshi. Tangu sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho wa uzima imekuweka huru, bali na sheria ya dhambi na mauti imeandikwa. Ramaka papapapa, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Roka pasai aizete kapasia rendu na makaposa roka pasititi liatoka pasa ezatoka pasititi rikoposotoka rama kapapa riando makapapapa ribokoposa kakarabakoria ridi kapasota karabakoria. Tumejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitatushinda. Yadikapasiti rikapasititi rikapasatata riambakoposatatarabakoria. Kila nyoka wa balaa, kila nyoka wa balaa, kila nyoka wa nuksi ulioonekana katika ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kukanyaga, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Rikoposata rindu hini makapasaya shatoka rikatatata. Vituko vya nge, vituko vya nge, vituko vya nge na vikanyaga kwa jina la Yesu. Yedeka pasa. Kila nguvu, kila nguvu, nguvu ya uharibifu, nguvu ya mauti, nguvu ya magonjwa, nguvu ya kaburi, nguvu ya kaburi, nguvu ya kaburi. Wewe unayetokea katika ndoto na kumwonyesha vitisho, vitisho vya mauti, na kuapisha, na kuapisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, yachie maisha yake, yachie maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kalenda, kalenda za kichawi, kalenda za kichawi, kalenda za kichawi, yale matamko waliosema huyu mwisho wako umefika, na yafuta, futika, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Yadika pasatatata rita kapasititi, ile mizigo uliowekeza kwenye miguu yake, uliowekeza kwenye kiuno chake, uliowekeza kwenye mabega yake, uliowekeza kwenye shingo yake, na usambaza moto, na usambaza moto, na sambaza moto, moto kila mahali, na sambaza moto kila mahali. Riamaka pasatata rapakusoto kapasai ribro kamando na makatatata rikaposa tatatata, na sambaza moto. Achia, achia, achia mwili wake. Mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninakuagiza kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Siakota rekatata ribokaposete, imeandikwa huyu ataijua kweli na hiyo kweli itamweka huru. Kila ulichopanga kumpeleka mbali na kweli ya Mungu na kuondoa kwenye maisha yake, riboseta rete kapakasatata, yale mafuriko uliyoyaandaa, ule upepo ulioutengeneza, ule moto uliouandaa kama majaribu kwake, na yaondoa kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwa kusudi hili Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Ninavunja kile kilichopandwa, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu nang'oa, nang'oa uchungu, nang'oa kumbukumbu za kale zinazokurudisha nyuma, nazing'oa kwa jina la Yesu. Ile hatia iliyokaa na ing'oa kwa damu ya Yesu, na ing'oa kwa damu ya Yesu, na ing'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Huyu amechorwa kwenye vipanga vya mikono ya Mungu, na usalama wake uko mbele ya macho ya Mungu daima, kwa maana imeandikwa, Bwana anajua mawazo anayokuwazia si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kukupa maisha yenye matumaini, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sema njoo, njoo. Ushindi wa Bwana uje na udumu katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Basi shika sadaka yako tumtolee Mungu.